Tunajitahidi zaidi kufuata nyayo zenu kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya zaidi kwenye nchi yetu.
Sawa sawa. Okay. Mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunakiona tunachapa kazi. Msaidie mama bwana. Ndio mambo tukiwa haya. Haya mpiza.
Nataka tu nikuhakikishie moja ya matarajio makubwa zaidi, shida kubwa ya Watanzania, Tanzania wanachokitaka zaidi kupata huduma ndani ya maeneo yao.
Ndio.
Hayo ndio mahitaji makubwa dhidi ya wananchi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mambo sijui katiba, sijui mfanye nini tu. Hayo mengine sasa, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira. Tunamsaidia mama kwa kiasi kikubwa. Na mimi kiupande wangu nasema na upiga mwingi. Hayo mengine ya kwenu. Wewe mtu unaambiwa hili haujiongezi. Akili za kuambiwa changanya na zako.
Na mimi niseme tu mzee, sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, moja ya jukumu lake kubwa zaidi kuhakikisha yale malengo ambayo anayo makubwa yanatimia kwa spidi kubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. I'm proud of you. Mambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Lakini kabla hujaondoka, Mheshimiwa Majaliwa, tuna jambo letu sasa.
Ndio.
Wananchi tuna jambo letu.
Tarehe 20 ngapi?
Sijui unalifahamu hilo. Sisi tarehe 29 tuna jambo letu wananchi oye.
Ndio.
Tarehe 29.
Ndio.
Unajifanya umesahau?
Nataka tuone. Nataka tuone hilo.
Afu wameniimbia nyimbo nzuri kweli yani. Nyimbo zenye mvuto. Nipe hiyo.
Wazee wa Yanga, sikilize hii hapa. Napenda Yanga toto wa Jangwani. Napenda Yanga toto wa Jangwani, yani hawana mpinzani, Yanga toto wa Jangwani.
Umeisikia?
Lakini mzee,
Ndio.
na hii nayo umeisikia hii.
Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua.
Kazi kweli kweli. Haya jamani.
Preview.